Manunuzi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Leo tuko kwenye viwanja hivi kama mnavyoona kwa ajili ya kukabidhiana magari ambayo sisi kama Mamlaka ya Mapato tuliyanunua kutoka Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini GPSA kupitia utaratibu wa ununuzi wa kwa pamoja wa magari kama ambavyo serikali imeelekeza, yani bulk procurement. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya makabidhiano ya magari haya kama mnavyoona. Magari yote ambayo sisi tumeagiza, tulinunua magari 73, yote yamefika salama, yako vizuri, tumeshayakagua. Kwa hiyo yako tayari kwa ajili ya kwenda kutusaidia katika shughuli zetu za kila siku za ukusanyaji wa mapato, na tunaamini kwa magari haya tutaweza kuongeza ufanisi, lakini pia tutaweza kufikia malengo ama kuvuka malengo ambayo sisi kama serikali imetuwekea katika ukusanyaji wa mapato ili kuleta ufanisi kwenye operation zetu, lakini kuisaidia nchi kama nchi kwa ujumla, kwa sababu kodi ndio kila kitu na kodi ndio inatuwezesha, mnaona watu wanapata huduma za afya, barabara na miundombinu na kila kitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana uongozi mzima wa GPSA kwa kutusaidia kufanya haya manunuzi, lakini pia tuishukuru serikali kwa ujumla kwa sababu bila serikali wala sisi kama mamlaka tusingepata fedha hizo za kununua haya magari. Na pia tushukuru sana uongozi wa mamlaka kwa kutuwezesha ili sasa tuendelee na shughuli zetu za ukusanyaji kodi kwa taifa. Tunasema pamoja tunajenga taifa letu.
Sawa, unawaambia nini taasisi zingine ambazo hazinunui magari GPSA?
Nawaambia tu taasisi nyingine ambazo hazitumii huu utaratibu wajaribu kucomply na utaratibu wa sheria. Kwanza ni sheria inatuhitaji tununue magari kupitia mfumo huu ili kuweza kupunguza gharama, kwa sababu kila taasisi ikitangaza kununua gari zile transaction costs zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa kupitia mfumo huu itarahisisha wao kupata hizi huduma kwa haraka, lakini tu sio huduma kwa haraka, kwa bei nafuu compared to the pale ambapo tunaenda kwa local dealers ambapo mara nyingi unakuta gharama ziko juu kiasi, lakini pia watapata kwenye ubora ulio mzuri zaidi. Kwa hiyo nawahamasisha na taasisi nyingine zisihofu. Sasa hivi GPSA naona mambo yao mazuri.
Aha, sawa sawa. Kama mnavyoona haya ni magari 71. Haya magari ni ya TRA, ni taasisi ya serikali ambayo ina jukumu la kukusanya kodi kwa ajili ya serikali. Sasa ukiangalia katika moja ya majukumu ya GPSA ni kuhakikisha tunafanya jukumu la kununua magari kwa ajili ya taasisi za serikali. Sasa hapa sisi tupo hapa kwa ajili ya ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yetu ambapo wenzetu wa TRA walituletea hitaji hilo la ununuzi wa magari na sisi kama GPSA tumeweza kufanya ununuzi wa magari hayo, na magari yenyewe kama unayaona haya yako 71 kwa ajili ya kuwakabidhi wenzetu wa TRA ili waende wakafanye shughuli yao kulingana kwa mujibu wa majukumu ambayo yanawataka TRA watekeleze. Of course kwenye shughuli, katika utekelezaji wa shughuli aina yote zipo baadhi ya changamoto, na kwenye eneo letu hili nadhani ni issue tu ya uelewa. Ununuzi wa magari ya serikali na kwa mujibu wa sheria inahitaji uwe na gari jipya, ni gari ambalo halihitaji kuzidi zaidi ya miezi 12. Sasa na magari haya hayatengenezwi ndani ya nchi hii, yanatengenezwa nje ya nchi. Kuna magari tunaagiza kutoka Japani, kuna magari mengine yanatoka South Africa. Sasa kwa magari ambayo yanatoka Japani, magari haya huwa wakati mwingine yanachukua zaidi ya muda kwa maana ya yani matarajio ya mteja. Mteja anadhani akiagiza gari anaweza kalipata ndani ya siku 2 siku 3. Sasa anapokuta kuna ucheleweshaji kidogo, of course sio ucheleweshaji, lakini ndio utaratibu wenyewe, kwa sababu unapoagiza gari lazima upeleke oda na wenzetu waweke kwenye ratiba ya utengenezaji. Sasa hiyo wakati mwingine inaweza kawa ni changamoto kwenye wakati wa kusubiri, lakini kwa namna moja au nyingine tunaendelea kuelimisha, mwisho wa siku wanaelewa. Kwenye upande wa mafanikio kwa mwaka jana wa fedha wa serikali kwa maana 2018 2019, sisi kama GPSA kwenye eneo la ununuzi wa magari ya serikali tumeweza kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 4.7.
Na hii inatokana na namna ambavyo sisi GPSA tunafanya kwenye ununuzi huu. Sisi tunanunua kwa mfumo wa ununuzi wa pamoja. Maana yake ni kwamba una uwezo wa kufanya negotiation na kupata discount price. Lakini pia michakato ya ununuzi, kama kila taasisi ya serikali ingeweza kufanya ununuzi huu, maana yake ni kwamba wangelazimika kufanya matangazo ya zabuni, wangelazimika kutengeneza vitabu vya zabuni, wangelazimika kukaa kama kulingana kwa mujibu wa kanuni za ununuzi wa umma, wangewajibika kufanya evaluation, yani tathmini ya kupata mzabuni huyo. Sasa zote hizi zina gharama. Kwa ununuzi kupitia GPSA, sisi tunafanya kwa pamoja na matokeo yake unaokoa gharama kwa taasisi za serikali kama zingefanya wenyewe. Kwa hiyo ndio maana tunasema katika ununuzi wa mwaka jana wa magari ya serikali katika kipindi cha 2018-19 tumeokoa